Wewe na Rammy Galis sasa hivi mko kwenye situation gani? Alikuja hapa?
No, alikuwa of course ananiogopa na ananijua. Of course Rami ananifahamu vizuri.
Mm.
Yaani kuna siku alinizingua nikamwambia.
Mm.
Yaani nikamwambia kabisa. Nikamwambia mzee, mimi nione tu nimenyamaza hivi.
Mm.
Yaani kialiamua la kwangu utarudi Somalia.
Mm. Mm.
Yaani I'm very happy man. Mimi niko wazi, nikamwambia kabisa yani of course. Kwa mpaka atoka hapo anaheshimu. Nakumbuka unasema tukutana bodi ya filamu sio wapi?
Mm.
Abraza vipi? Yeye mwenyewe alinianza. Nikamwambia fresh.
Mm. Alikuzingua nini Rammy Galis jamani?
No, hiyo hiyo tu ndumia kule mara huku yupo, huku yupo. Unajua mimi sipendi kitu kwa diva. Unahitaji msaada kutoka kwangu.
Mm.
Mimi najitoa kwako, unilipi, natumia labda mafuta yangu, natumia pesa yangu kusupport wewe. Si ndio?
Mm. Mm.
Baadaye unakuja kuongea kitu cha tofauti, ni kana kwamba mimi nimekufuata kukusaidia, yani kama niomba kitu fulani kutoka kwako.
Mm.
Kama nakumbuka msiba wa Agnes Masogange, tulitoka hapo na Rami mpaka Mbeya.
Mm.
Mimi sijafika Mbeya, lakini kwa sababu mshikaji kwa mahusiano naye na mshikaji na Agnes alikuwa kwenye industry, nakumbuka kipindi kile tulikuwa washikaji, kwa hiyo tukaenda mpaka Mbeya.
Mm. Mm. Alikuwa amefiwa na girlfriend wake. Mm.
Kurudi akaniambia kuna movie nilifanya na Agnes Masogange, natakiwa tuimalizie hii.
Mm.
Nikamwambia basi naomba niangalie, nikaiangalia, nikamwambia tuongeze story kwa njia hii, njia hii, njia hii. Tumtafute mtu fulani, tufanye hivi na hivi. Tumekaa nyumbani kwangu kuanzia saa 5 mpaka saa 10 usiku tunapanga.
Mm.
Sijalala kwa ajili ya project. Lakini baadaye ndio anaongea maneno, nikamwambia wewe Bobu, mimi sio mtu wa hivyo.
Mm.
Mimi mtu tofauti sana. Nacheka na furaha lakini nipo. Ukinizingua na kuchana ukweli, maisha yaendelee.
Mm. Unahisi aliathirika kiasi gani baada ya msiba wa Agnes Masogange? Kwa sababu alisema walikuwa wote muda mrefu kimahusiano.
Siwezi kuongea sana. Mimi naona nilikuwa mpaka nilivyozimia mimi na Idrisa ndo tulimbeba.
Lakini ulikuwepo. Mm.
Na kama picha zilikuwa unaziona.
Ilikuwa Idris Sultan yule.
Nikamwambia nitakupa bonge la kofi, amka, aliamka. Kumbe mtu akizimia anasikia, aliamka. Nikamwambia nitakupa bonge la teke la ameamka. Leo tunasafiri kunaambia unazimia zimia vipi? Aliamka. Kwa hiyo so hivyo.
Nakumbuka alivyozimia ile story ili trend sana, watu walihisi kama kajifanyisha. Lakini kuzimia I think ni kuishiwa nguvu.
Yule pale hajazimia ile kufumba macho labda moyo umezia, alipoteza tu nguvu. Sasa unaona yule pale sio mtu wa mazoezi, bunyenye bunyenye.
Mm.
Unajua ile sio ile strong man, unajua eh? Yaani wale watu wana fine line line ukimpa mkono laini kama diva. So vitu kama hivyo. So nikamwambia wewe mimi nitakuzingua.
Ila alipitia situation ngumu maskini. Unajua kuondokewa na mpenzi wako, labda mlikuwa mmeachana au wherever, lakini kufiwa, walikuwa wameachana, lakini kufiwa tu ile ilikuwa ni mbaya sana kabisa.
Walikuwa wameachana kipindi kile nakumbuka. Kuna vitu nakumbuka, yes of course. Mimi of course kwa mshikaji wangu kipindi kile sana tu na tukua pamoja mwanzo mwisho.
Nampa pole. Kwa hiyo ulivyomwambia enda kupiga bonge la boka amka.
Kwa sababu sasa kwa nijui sana, najua vizuri.
Mm.
Anifahamu because kaamka na maisha kaendelea, tukapaka mafuta kwenye area tukaamsha mpaka.
Akaamka. Kwa hiyo ile project yenu ikaishieje?
So ya kwangu, sio ya kwangu, ya kwake of course ndio.
Ilikuwa ya kwake ya.
Si ndio hiyo ikaja baadaye na yeye tena akaingia upande wa kule wa pili.
Mm.
So siku mimi nazindua movie, nataka nifuata mimi ndo nimsaidie kusupport promotion na vitu, nimpangie mipango tufanyeje tuzindue filamu yake. Nikamwambia mimi nazindua tarehe fulani, tulikuwa tarehe 15 nakumbuka. Naye akataka kuzindua tarehe hiyo hiyo.
Mm.
Kwa hiyo tukawa na upinzani. Yeye siku hiyo hiyo na mimi siku hiyo hiyo. Yeye alizindua City Mall, mimi Mlimani City. Yeye akapata tu 11:30, mimi nikapata tu kama wote.
Okay.
Kwa hiyo ya kuna utofauti mkubwa ya katika mshikaji wangu.
But he's your young brother, right?
Of course ana heshima na ni mtu ambaye akikosea anakubali.
He's young. He looks young. Mstaarabu pia.
Of course alikuja aniomba msamaha na tunaongea.
Mm.
Of course nakumbuka hata mwezi mmoja uliopita nipigia simu.
Mm. Mzungu mzungu sana yule.
Kiingereza kingi. Anaamini kwenye Kiingereza.
Mm. Hata matendo yake. Matendo yake mtu ambaye anaweza akakosea na kuadmit. That's wanasema the goat, the realest kabisa.
Yeah, of course. Yeah. Yeah, mimi kuna hicho namsifia sana. Rami akikosea anakuomba msamaha.
Mm.
Hana noma, alikuja ni msamaha na maisha yaendelea. Na ni washikaji. Hata mwezi uliopita nipigia simu, tukacheza mpira, nini, nikamwambia hiyo sio michongo yangu.
Mm.
Nivunjike mguu mimi nishindwe kuigiza. Alikuwa nani? Nikamwambia niache kidogo.
Lovey dovey.